Imewashusha kiwango kiasi kwamba hata kwenye darasa la lesoni huna lugha ya kueleza. Yaani hata ukinyosha mkono wanakwambia subiri kwanza watu waongee. Umeuza heshima kifuani mwa malaya. Mimi huwa ninaangalia vijana, kuna wakati mpaka huwa ninaumia. Juzi juzi kwenye kambi moja tumebatiza binti moja, na Mungu akisaidia huenda atakuja hapa. Vijana wakamuona. Nasema Mungu wangu, kumbe wana macho bwana. Wamemuona, kaanza kumfuata vijana kama kawaida. Najua wewe bwana uchumba. Wanaanza na staili za uchumba hivyo hivyo, tuchumbiane tuchumbiane. Binti akakataa. Akanifuata akaniambia, Pastor Biene, unamwona yule binti? Naona mko naye kwa ukaribu sana mnazungumza. Mwambie nimemwelewa. Ambia sawa, mtumwa mjumbe hauawi. Kaambia binti, sikiliza, yule kijana amekuelewa na tunavyomuona ni kama mtu mwema. Binti analia, anasema Pastor, nimeumizwa vya kutosha, sitaki tena kuumizwa, mwambie nimemkataa. Nikamuuliza na maana gani? Akasema unavyoniona hapa Pastor, mimi nimetoa mimba 8, ya 9 ilitoka na mfuko wa kizazi, kwa hiyo ninaamini sitazaa tena, lakini pia nina virusi vya ukimwi. Sasa mpe hizo taarifa, kama anakubali sasa tuoane. Unajua kuna wakati mnaona mabinti wanapita pita, unasema da pisikali. Wengine ni mizinga iliyooza. Nendeni taratibu, hamnamo kizazi. Binti anasema kila aliyenichumbia, na binti kweli ametengenezwa. Aliumbwa siku ambayo Mungu hakuwa na haraka ya kwenda kufungua Sabato. Alikuwa ametulia kabisa, amekaa. Binti anasema kila mchumba niliyemwambia ukweli aliniacha na alinitangaza kwamba ni mwathirika. Nimechagua kubaki na Yesu. Akaniongezea jambo la pili ambalo ilibidi nimshauri. Akasema hivi, Pastor, mimi hapa nilipo sio kwamba sina mume, nina mume. Kaambia, wewe umesema hujaolewa. Akasema sikiliza, nimeamua kwenda kununua mdoli. Kuna vitu leo shetani anaviuza kwa gharama kubwa sana. Huenda siku ya Ijumaa tutalizungumza hili kwenye mjumuiko wa darasa la wanafamilia. Vitu vinaitwa sexy toys. Waumini wanatembea na midoli ya sex, wanayo kwenye mabegi, midoli ya kike, midoli ya kiume. Wewe ukikangalia ni katakatifu, kanaimba tu kwaya na mnakauliza haujawahi kuzini? Ah, mimi bikira. Hujawahi kulala na mwanaume? Hakuna. Ni kweli hajawahi kulala na mwanaume, ila muulize midoli je? Binti akasema, Pastor, akikubali hilo niko tayari tuoane. Nikamwambia binti, huu ujumbe sio wa kurudisha kwa yule kijana. Navyomuona hata kubali. Tena nikamwambia hata ningekuwa mimi nisingekubali. Kwa hiyo cha kufanya ninamwambia tu umekataa. Tukamwambia yule kijana, kijana mpaka linalia, Pastor, hata wewe amekuzidi kete, mbembeleze pastor, ikibidi funga na kuomba. Yaani niache kula niombee ujinga wako wewe mwevu wewe. Yaani niache. Unajua kuna vitu vingine mnatushikiza wachungaji, funga na kuomba, mtuhurumie na sisi tunataka kula. Jumatano umefunga na wana makambi. Alhamisi umefunga na wanandoa zilizoparanganyika. Ijumaa umefunga na aliyeachwa. Jumamosi umefunga na wazee wa kanisa, baraza ni gumu. Jumapili unafunga na Dorcas na mkakati wa kiutume. Tutakula lini? Akaniambia, Pastor, funga na kuomba nikubali. Dhambi ya zinaa, niwaambie kitu watakatifu. Kama kuna dhambi inabeba 99% za hatima ya maisha ya mwanadamu ni zinaa. Elimeleki kwa kukubali watoto wake wazini, sio kwamba walioa kabisa, sio kwamba walioa, walizini. Maana ndoa ya kipagani kibibulia ni uzinzi. Kwa kukubali watoto wake wazini na Wamoabu, aliuza fursa ya kuzaa kuhani kwenye familia yake. Ndio wanaibeba wa Moabu. Mnamwona Ruthu anachomoka from nowhere, na ndipo somo langu linasimama, neema inayovuka itikadi za kidini. Ruthu Anachomoka kutoka kwenye upagani, anakuja kutoka kwa Ruthu, anazaliwa kina Peresi, kina Zera, Daudi, Yese anazaliwa, Daudi anazaliwa, na mpaka Yesu anazaliwa kwenye huo ukoo. Hiyo fursa ilikuwa itoke kwenye familia ya Elimeleki Mwebrania, akaiuza ikatoka kwa Moabu wapagani. Nawapa mfano muelewe vizuri. Kuna wanawake mlioko hapa ambao hamkuwa Wasabato, mliingia kanisani kwa kuletwa na waume zenu. Mnipungie mkono, nina maana nzuri kabisa. Haukuwa Msabato ila uliletwa na mume wako kanisani. Punga mkono kama upo hapa. Oh, wow, wow. Sasa ninawapa homework ambayo msijibu sasa hivi. Hali za kiroho za waume zenu sasa hivi zikoje? Mwanamume yeyote Msabato anapokwenda kuoa nje, amevua Uebrania wake, amemkabidhi Mmoabu. Na Mmoabu akija kanisani anashika imani, halafu yule aliyemleta anakuwa mpagani. Ndio maana unakutana shuhuda nyingi za wanawake wanasema, Pastor, mimi sikuwa Msabato. Tena ninashangaa aliyenihubiri aliponileta tu kanisani ni kama alinidampo. Leo anaongeza wanawake, yupo analewa, usishangae. Elimeleki anauza Uebrania wake kwa Moabu. Ruthu anabeba nafasi ya watoto wa Elimeleki. Mbona shangaa vijana wanasema, oh, kanisani tumekosa watu, ngoja tukaoe kule nje. Maana hata hivyo amesema atakubali, atakuwa Msabato, atakuja. Ni kweli, ngoja nikwambie, kwenye strategies za Injili hatukuambiwa kuoana ni moja ya mkakati wa kuongoa watu. Haupo huo mkakati. Nyinyi mna fungu linalosema eti Yesu aliwaambia enendeni ulimwenguni wote mkaihubiri Injili na mkawaoe na kuwafanya kuwa wanafunzi wangu. Mliona huo mkakati kwenye Biblia? Ninaleta wito kwa vijana mlioko mahali hapa, tulieni Bethlehemu, kuna amani. Na waimbaji wameimba, wanamwambia Samsoni, Samsoni, tulia, acha kwenda Timna. Lakini shetani alivyo mjinga, unaweza kumaliza kuimba acha kwenda Timna, wewe kesho unakimbilia Timna. Yaani I don't know ni nini kinachotutokea. Na Mungu na shetani alivyo ajabu, unaweza kukuta anayeimba usiende Timna, yeye mwenyewe mwaka jana ametoka Timna na ameleta Delila kutoka Timna, lakini anaimba msiende Timna. Ila tunawashukuru maana ameshajua makovu ya Timna. Marafiki, Mungu anatupenda sana. Ngoja nikwambie hiki kitu cha mwisho alafu tuombe. Mungu anapopanga kutimiza utume wake huwatumia watu ambao hamkuwadhani kabisa. Safari ya Elimeleki ni safari ya kuzaliwa kwa Masihi, na ili Masihi azaliwe kuna mchakato hapa katikati unabidi waupitie, na mara nyingi huo mchakato ndio huwa una lose focus. Na sasa ili azaliwe Masihi Elimeleki inabidi njaa iingie. Ngoja niwaambie Wakristo wa Mungu, kuna wakati jaribu linatokea, usilitazame kwa ufinyu wake, litazame kwa mapana yake. Wao unaliona ni dogo, ni jaribu la njaa, kumbe hili jaribu la njaa linataka kuua hatima yako. Wale wazee mlioko kanisani wa muda mrefu kama akina Mkwizu, mnaweza mkakumbuka hii. Kuna mchungaji alipata jaribu, mchungaji wa kanisa la Sabato alipata jaribu, mke wake akabeba ujauzito na mchungaji hayupo, yuko masomoni miaka 5. Anarudi kutoka masomoni, anasema mke wangu, haya vipi, mbona mimba? Anasema ni ya kwako mume wangu. Basi anasema ya kwangu miaka 5 yote. Anasema sasa unanilazimisha nini? Uliacha mo. Na mama ni wapishi. Anaweza akakung'ang'aniza hata litoto ambalo sio la kwako. Unaliangalia kabisa komwe ni kama la jirani, lakini anakwambia ni wa kwako. Na kwetu walikuwepo wenye makomwe. Unasema Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu, kazi yetu ni kuhudumia. Pastor akakasirika akamwambia mke wangu, una uhakika ni mimba yangu? Akasema ndio. Mwambia piga magoti tuombe. Na ndio maana niwaambie hata kwenye makambi haya usiombe ukiwa na hasira.
Punguza hasira. Mama, eti mume wako amepata pesa, amepanda cheo, ameanza kuwa na maraya, unajileta na kakaratasi kako, bwana, ikiwezekana filisike au afukuzwe kazi. Punguza spidi mwehu wewe. Unajua hiyo kazi ndio inayosomesha watoto wako. Unajua hiyo ndio inayokuweka mjini. Wewe jipeleke tu na mawivu yako, ikupendeza fukuze kazi. Tuliza komwe kwanza, muulize Bwana. Mchungaji akamwita mke wake na mahasira yamejaa. Mke wangu, hebu piga magoti hapa. Haujui mimi ni mtumishi wa Mungu. Baba, na ijulikane siku hizi mimba zinabebwa miaka mingapi kwa jina la Yesu, amina. Anaposema amina, naambia mke wangu sasa nyanyuka, tumemaliza. Mke anamwambia siwezi kunyanyuka. Ameparalyze. Anasema ninyanyue. Anasema hebu mke wangu acha utani. Ninyanyue. Mpaka wanarudi mavumbini wale watu wa Mungu. Mama ni wa kujisaidia hapo. Kazi ya mchungaji ni kuzoa kinyesi na kumwosha mama. Na Biblia inasema mpaka mauti. Kuna wakati mchungaji anatamani aende makambi. Ataendaje? Mke wake ni wa kujisaidia. Anabaki kutawaza mwanamke, hasira za maombi. Mbona unashangaa na wengine wanasema, Bwana, nimepitia magumu, ikikupendeza nife. Acha kuchezesha fuvu haraka. Kufa sio kutalii kwamba ukifika ukakuta ni pabaya utarudi. Ukienda umeenda. Bwana, kwa haya niliyoyapitia, ikikupendeza niue. Hivi kuna mliowahi kufa mtupatie shuhuda za kifo kikoje mahali hapa? Mimi hata ningepitia magumu kiasi gani, kwa kweli kufa sio mpango wangu kabisa. Sijawahi kuiona ni the best option kwangu. Ni kweli kibinadamu kuna wakati unapitia magumu, unaona the best solution ni kulala mauti. Tulikuwa na dada yetu kwenye ukoo, alikuwa na mikwala. Kila mkimkwaza anabeba kamba. Tena mimi nitajinyonga, msinichezee. Na kwa sababu ndiye dada mkubwa, sisi kwetu dada mkubwa ndiye anakuwa kama mama sasa baada ya mama kufariki. Tena msinichezee. Baada ya kukua nimejitambua, namuona anafanya hiyo mchezo. Nitajinyonga. Nikamwambia kaka zangu tulieni, nataka niwafundishe dada hatarudia. Akaandaa kamba. Nitajinyonga. Tukamwambia kaka zangu njoni. Tukakamata, tukaweka kamba, tukafunga, naambia haya, malizika hapo. Kwa hiyo mko serious nife? Oh, mniokoe. Nikamwambia ah ah. Tulia. Kuanzia siku hiyo hajawahi kuzungumzia kamba hata siku moja. Maisha haya hahitaji utani. Ndio maana hata wale kwenye ndoa mnaoletaga utani, wanaangalia naambia Mungu asaidie. Eti kimtu tu mnavurugana kabisa, kuna siku nitaenda kwetu. Kuna siku utaongea na utapewa nauli. Wewe una bibi, utapigiwa. Tena umenichukiza naenda kwetu. Kutoka hapa mpaka Tanga ni shilingi ngapi? 30,000. Hii hapa. Sio kwamba tunaachana, ukapumzike pumzike alafu nitakutumia nauli urudi. Ukifika nakwambia mambo bado magumu sijapata nauli. Baada ya mwaka wa pili unaambiwa, huna taarifa eh? Ana mke na mtoto. Aliniambia nikapumzike. Si wewe ndio uliyesema unataka kwenda kwenu? Tulia kwenu utimize malengo ya